Naam, tunaendelea na hebu tu yatazame maisha na kifo cha Alexei Navalny, mtu ambaye alikuwa na damu ya kiharakati tangu akiwa kijana mdogo, anzia mwaka 1998 akianza kufanya kazi kwenye mashirika na vituo mbalimbali vya sheria akiwa mtetezi wa haki za binadamu, na kwa miaka mingi akifanya kazi kwenye ulingo wa sheria. Mwaka 2009 akawa wakili na tangu wakati huo akawa miongoni mwa sauti kubwa za Urusi, hasa kazi yake kubwa aliyoifanya kupinga masuala ya rushwa, na akatambuliwa na mashirika makubwa ya kupinga rushwa na kutetea haki za binadamu ulimwenguni kama vile Amnesty International. Mwaka 2013 akaingia kwenye siasa akigombea kiti cha umea wa Moscow, jiji na mji mkuu wa Urusi. Alishika nafasi ya pili mwaka 2018 akinuia kumng'oa Rais Vladimir Putin madarakani, lakini zikafanyika kile kilichoitwa figisu, yeye kusonga mbele katika mchakato wa uchaguzi. Lakini tangu wakati huo akajikita zaidi katika mitandao ya kijamii akifanya ukosoaji mkubwa, na mpaka tunavyozungumza alikuwa ndiye mkosoaji mkuu wa Kremlin. Na sasa mapema mwaka huu tulipata taarifa za kifo chake akiwa gerezani baada ya tangu mwaka 2020 alipokuwa anatibiwa kule Ujerumani baada ya kupewa sumu mwaka 2021 22 haikuwa miaka mizuri kwake kwa sababu amekuwa akiugua akiwa gerezani, akiugua ni hospitalini, ni gerezani. Lakini sasa hivi Alexei Navalny, sauti ya Urusi iliyoanza kuchipuka mwaka 1976 ni kama imezimwa hivi akiwa na umri wa miaka 47. Hebu tuangalie maisha ya mwanasiasa huyu na tunaye hapa Majid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana Majid.
Asante sana Goodluck.
Na vile vile kule London tutakuwa naye Abdelaziz Jaad ambaye naye pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Abdelaziz, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Shukran sana. Na pengine tuanze kwako Abdelaziz. Kwa ufupi tu, hebu tuambie kuhusu Alexei Navalny, unamzungumziaje?
Asante sana. Kama ulivyotoa muhtasari kwa ufupi, Alexei Navalny ni Mrusi, mwanaharakati, mwanasiasa, mpinzani wa utawala wa urais wa sasa hivi Vladimir Putin wa Urusi. Amekuwa mwanaharakati toka akiwa kijana. Sasa hivi ana miaka 47 tu, katika medani za kisiasa ni bado kijana alikuwa, na ameanza akiwa bado mdogo alivyomaliza kusoma tu masomo yake ya uwakili na medani za sheria. Lakini kwa upande wa kisiasa, kwa upande wa watawala hakuonekana sana kama ni mwanaharakati zaidi, alionekana kwamba ni mchafuzi ambaye alikuwa anataka dhamira yake moja tu, kumshusha Vladimir Putin katika utawala wake wa zaidi ya miaka 30. Tukumbuke Vladimir Putin karibuni atakuwa ni mtawala wa kwanza zaidi wa kutawala zaidi Urusi hata kabla ya Urusi ya Soviet. Ataweza kumpita Peter the Great ambayo yule ambao baadaye akapewa mji wa St Petersburg. Lakini Navalny kwa kiasi kubwa alimchachafya sana Vladimir Putin na baadaye akapata misukosuko ya kubambikiziwa kesi na kupewa kesi nyingi, akafungwa, akatoka, akafungwa, akatoka, na hatimaye 2000 alipewa sumu ya Novichok. Hii ni sumu ya taki neva, mifumo ya fahamu, ambayo wakati alivyokuwa akitoka Siberia katika kampeni za uchaguzi alipewa akiwa hoteli kule inasemekana, na ilimwathiri zaidi wakati akiwa katika ndege, na bahati nzuri waliwahi kushuka chini wakampa huduma ya kwanza, na baadaye akapelekwa Ujerumani, na Ujerumani ndo waliothibitisha aina gani ya sumu ambayo amepewa ambayo ni Novichok.
Baadaye katika maabara ya Urusi na Sweden wakathibitisha vile vile kwamba ni sumu ya namna hiyo ambayo kawaida iko mikononi mwa Warusi kama watawala tu, kwa sababu ni kemikali ambayo imetengenezwa na Warusi toka wakati wa Soviet na haiwezekani kirahisi kuwa katika mikono ya watu wa kawaida. Kwa huyu ni Alexei Novichok ambaye kwa upande mmoja ni mwanaharakati na upande mmoja anaonekana kwamba ni mkorofi katika utawala wa Kirusi, na hatimaye tunaona kwamba maisha yake alivyofungwa tena mara ya mwisho miaka 9, alafu akaongezewa miaka 19 na kupelekwa katika jela zenye madhila makubwa, na wametangaza kwamba amefariki. Lakini wakati huo huo ilikuwa ikisemekana kwamba walikuwa kuna mpango wa nyuma ambao walikuwa Marekani na Ujerumani walikuwa wanataka kubadilishana wafungwa. Wakati huo huo mmojawapo wa kubadilisha wafungwa alikuwa ni Vadim Krasikov ambaye aliua kule Ujerumani, yupo katika kutumikia kifungo cha maisha ya Ujerumani. Sasa wengi wanajiuliza kama Vladimir Putin alikuwa yuko tayari kubadilishana wafungwa arudishiwe kanali wa kijeshi wa KGB wa zamani Vadim Krasikov, kwa nini aweze kumpoteza kimaisha kama ameweza ni kweli amemuua?
Sasa na kimsingi mjadala unasalia hapo. Nani kamua Alexei Navalny? Kwako wewe ukijaribu kutazama mazingira, unaona kuna ushahidi wowote unaweza ukathibitisha kusema kwamba sasa sababu za kifo cha Navalny ni hii hapa?
Kwanza kabisa nimefurahi sana mmenikutanisha na schoolmate wangu form 1 mpaka form 4 Abdulaziz. Tulikuwa wote
Shule gani ulikuwa?
Tambaza hapo.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Shukrani sana. Ukija kwenye swali lako nani ushahidi, bila shaka yote si rahisi kuwa na ushahidi, inakuwa ni speculation, kuhisia tu. Lakini kwa Urusi vidole vyote vinamwelekeza inaelekea kwa Putin.
Maana si jaribio la mara ya kwanza.
Na si mara ya kwanza. Abdulaziz amezungumzia yule jasusi aliyetaka ambaye Putin alimtaka arudi, yuko Ujerumani kwa miaka 20, amefungwa kifungo cha maisha.
Ndio.
Lakini kwa mabadilishano yale mwishoni kabisa ilionekana pengine wangeweza kubadilishana Alexei Navalny na huyo jasusi, lakini ikashindikana kwa sababu Putin anaona atabaki kuwa hai, bora aondoke asiwe sehemu ya mabadilishano. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya sababu inayopelekea kwamba watu wamuone Putin kwamba ndio sababu ya kifo cha Alexei Navalny.
Na katika hili kuondoka kwake ama kutokuwepo kwake inaweza ikaleta mabadiliko gani? Kwa sababu ndiye alikuwa anatajwa kuwa mpinzani mkuu wake Putin.
Ni kweli Alexei Navalny alikuwa ni mpinzani mkubwa kabisa, namba moja, na pengine kilichomfanya aondoke duniani ni nguvu zake, nguvu yake kubwa kabisa, silaha yake kubwa kabisa Navalny ilikuwa ni ukweli, kusema ukweli. Na mwaka ule 2013 ndio kesi yake ya kwanza. Alikaa mahakamani kama ulivyokaa umeshika laptop, lakini laptop yake mbele ya jaji, mbele ya laptop ilionekana neno la Kirusi akisema Putin mwizi. Ilikuwa ni uchokozi wa moja kwa moja. Kwa hiyo madhara yake, matokeo yake baada ya pale, kila mtu alifahamu kwamba Putin ana njia kama nne hivi za kuwaondoa maadui zake. Moja, ajali ya gari, mara nyingi wahasimu wake wanaondoka kwa njia hiyo. Njia ya pili ya Putin ni kuanguka gorofani, lakini unakuwa umeangushwa, alafu kuuawa moja kwa moja.
Ripoti inasema
Yule Prigozhin tunamkumbuka, Wagner Group alianguka yule sasa alianguka kwenye ndege, lakini mara nyingi inakuwa kwa namna hiyo, na sumu kama ilivyomtokea huyu.
Wa Wagner.
Mara ya kwanza ilikuwa jaribio la sumu limeshindikana. Safari hii hakukuwa namna, baada ya kile ambacho amesema Abdulaziz, aliona pengine kubadilishana wafungwa na kumtoa huyu atabaki kuwa hai. Kwa hiyo huyu ni mpinzani mkubwa wa Putin, na baada ya huyu Navalny si rahisi kufikiri nani anaweza kuvaa viatu vyake.
Na kimsingi kuna wengine wanadhani kwamba huenda ilikuwa ni changamoto tu za kawaida za kiafya, kwa sababu nakumbuka pia Kuna wakati akiwa gerezani kwa muda mrefu alikuwa akigoma kula chakula na akawa pia anaugua na changamoto kadha wa kadha za kiafya. Kwani haiwezekani mtu akapoteza maisha kutokana na hicho wanasema natural death ama kifo tu cha kawaida cha binadamu?
Ile mazingira ya kifo chake na yale ndio yanapelekea kuhisi kwamba huenda ameondolewa uhai wake mapema zaidi. Kumbuke kwamba alikuwa kwenye hospitali yenye mabingwa kule Ujerumani, madaktari mabingwa. Hiyo hospitali ni maalum kwa mabingwa, madaktari mabingwa. Alipona ile sumu kali sana, lakini leo kufa kwa kifo kile ambacho kimetokea ghafla tu na uchaguzi unakaribia, lakini lile tukio la pengine wangeweza kubadilisha na wafungwa na mmojawapo angelikuwa ni yeye. Ndio watu wanahisi hivyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini hiyo ndio Urusi wanadhani pengine hata kifo chake kilitokea siku nyingi kabla, kimetangazwa tu katika siku iliyotangazwa.
Jad, katika hili mwaka 2021 baada tu ya jaribio la mauaji dhidi yake, wengi walimshangaa aliporejea tena Urusi kwa sababu tayari ilikuwa wazi kwamba huenda maisha yake yapo hatarini. Unadhani labda nini ambacho kilimsukuma kufanya hivyo? Na hata wakati huu hili linatokea, watu bado wanajiuliza, je, inaweza ikawa sasa jaribio lingine limefanyika na kufanikiwa?
Kwa upande mmoja ndio wanaharakati kwamba alijifunga mkanda akajitoa muhanga, kwamba alikuwa anataka kuhakikisha kwamba utawala wa Vladimir Putin na wakati ule alikuwa waziri mkuu ni Medvedev kama sijasahau, ambao alimshikia kwa kubadilishana kimikakati pamoja na Vladimir Putin kabla kurudi yeye kuwa tena waziri mkuu na kuwa kiongozi wakati ule. Kwa hiyo utakuta kwamba wakati ule bado Alexei alikuwa ndo kijana, ana nguvu na mwamko ambao ulikuwa uko mtaani ulikuwa unamzungumzia kiasi kikubwa, ambao sio haujatambaa sana kinchi, lakini ulikuwa zaidi pande wa Moscow ambao ndio jiji kubwa, ambao naye alishawahi kugombea kuwa meya wa pale, ambao ni sawa sawa na ugavana wa pale au warasi kwetu au zaidi ya hapo. Kwa hiyo tashwishi ya kuona kwamba atashinda ilimpelekea atake kurudi, lakini wakati huo huo alikuwa tayari ana kesi kule na walimwambia kwamba yupo nje kwa dhamana na masharti maalum kwa kifungo cha nje. Kwa hiyo Urusi waliweka shinikizo kubwa sana kwa Ujerumani kwamba huyu mtu ana kesi na anatakiwa atumikie kifungo chake na amevunja masharti ya kile kifungo, na ndio maana alikwenda kule Siberia katika ile kampeni. Kwa hiyo akasema kwamba akifanikiwa tu arudi, akipona arudi. Hiyo upande mmoja. Kwa hiyo ukichanganya, hatimaye wengine wanasema ilikuwa ni uzembe kutaka kurudi wakati akijua kwamba anaenda kufungwa na atakutana na madhila gani, lakini nafikiri ni zaidi ni umoto wa ujana na wanaharakati ambao ulimkuta wakati huo. Lakini nijibu kama utaniruhusu haraka haraka,
Ndio.
Sababu gani ambazo tunaona kwamba zinapelekea utawala wa Putin labda ndio umemuondoa? Nichangie kwa ndugu yangu hapo Bwana Tambaza mwenzangu Bwana Majid amezungumza vizuri sana, lakini vile vile kuna mwendelezo wa wanasiasa wengi na majasusi wengi ambao wamekimbia kutoka Urusi kuja katika nchi za magharibi kupewa sumu na kuuliwa. Kwa mfano hapa Uingereza kuna huyu Sergei na Skripal pamoja na mwanawe ambao alikuwa ni double agent wa KGB akakimbilia Uingereza, alipewa sumu ya namna hiyo hiyo Novichok, ambayo ilikuwa bado kidogo imuue, lakini Waingereza wakamsaidia mwanawe akapona. Lakini kabla ya hapo Alexander Litvinenko alipewa sumu ya polonium ambayo vile vile ni ipo katika gredi za nyuklia mionzi ambayo mwananchi wa kawaida sio rahisi. Kwa hiyo ukiangalia mwendelezo wa hawa watu kuondolewa wapinzani kwa kutumia namna hii za sumu, kwa kutumia majasusi wa FSB na GRU ambao hawa ni watoto au vizazi vipya vya KGB. Kwa hiyo bado tuna viashiria vinakwenda kwa utawala uliokuwepo kwa majaribio ya nyuma na wengine.
Inaonekana kuwa mpinzani Urusi ni kama adui hivi wa taifa, lakini bado wapo wanaharakati tofauti ambao ni kama hawajakata tamaa. Yupo Vladimir Kara-Murza ambaye bila shaka anatumikia kifungo cha uhaini miaka 25. Unadhani sasa tishio kama hili ama hali kama hii kujitokeza inaweza ikarudisha nyuma harakati zozote ambazo zinafanyika na wapinzani hao katika taifa hilo?
Kusema ukweli, upinzani upo, lakini unapewa sauti zaidi na nchi za magharibi. Hilo la kwanza. Ndani ya Urusi yenyewe, upinzani mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Vladimir Putin amewadhibiti wapinzani wake, amedhibiti wimbi la upinzani. Kwa hiyo amekamata hatamu kiasi kubwa sana Vladimir Putin, na uchaguzi unaokuja atategemewa, kama hamna mabadiliko makubwa, kurudi katika ushindi na utawala kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna uchochezi mkubwa wa mataifa ya magharibi, hususan Uingereza na Marekani, ambao inawapa platform hawa wapinzani au wanaharakati katika masuala ya mitandao, katika masuala media za huku nje. Lakini ukitizama bado hawana nguvu kiasi hicho cha kuweza kumwondoa Putin kwa sasa hivi.
Sawa sawa. Tuliona picha pale ya mwanamama Yulia Navalnaya. Nafikiri tutaiona hapo pia muda si mrefu, mwanadada huyo, sema mwanamama huyo ambaye sasa tunaambiwa huyo hapo ndo mkewe Alexei Navalny.
Sasa hivi kwenye Kiswahili ni mjane.
Mjane ndio alikuwa mkewe. Hapo anakutana na kiongozi wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya nadhani. Na yeye mwenyewe ameapa kuendeleza ama pale pale alipoishia mumewe, yeye anaendeleza pale. Maanake ni kwamba naye sasa tunamtegemea atakuwa mpinzani mkubwa wa Rais Vladimir Putin. Hii inawezekana vipi?
Tunamuona Julia Borrell, Julia Navalny anakutana na Borrell, kamishna wa Umoja wa Ulaya, na ametamka kwamba anaendeleza pale alikoishia mumewe,
Akaeleza wafuasi wake wiki hii nadhani alirekodi.
Lakini ni ngumu kuvaa viatu vya mtu aina ya Alexei, kwa maana kwamba alikuwa wa kipekee, jasiri sana, alikuwa pia na karisma, ushawishi karibu ya uongozi. Itakuwa ni ngumu sana kama alivyoongea pia Abdulaziz. Urusi ni ngumu, mfumo wa Urusi na Putin ameikamata kwa mkono wa chuma. Kuwa mpinzani katika Urusi kitu kigumu sana sana. Na tunashuhudia kwenye kifo hiki, kwa maana imechukua siku 9 hata mwili wa marehemu kukabidhiwa mama yake.
Na huo ndio mjadala mwingine pia
unakuja. Maandamano ni magumu. Kwa Urusi ni Urusi, kwa maana ni mfumo wa Urusi ni mgumu sana. Kwa hiyo kwa Julia Navalny kuendesha harakati, wasiwasi ni kwamba hata yeye anaweza kuishia kifungoni na pengine akamkuta mabaya zaidi. Ndio wasiwasi wa dunia, kwa sababu kufanya hivyo ukiwa ndani ya Urusi ni ngumu.
Yakamkuta mabaya zaidi. Kuna mabaya zaidi ya hili lilomtokea mumewe.
Maana mabaya zaidi ni kwamba hata yeye uhai wake, kwa sababu kufanya upinzani ndani ya Urusi ni ngumu. Hata yeye kurudi Navalny, Alexei, watu wengi wameshangaa. Lakini kilichomsukuma ni kuona kwamba anaipenda Urusi na ingekuwa ngumu kuendesha harakati zile akiwa nje ya Urusi. Kwa hiyo alikabili hiyo hali na pengine nilisema kwanza ni silaha yake kubwa ilikuwa kusema ukweli, lakini silaha yake hiyo hiyo ndio ilimuondoa duniani.
Sawa sawa. Na hebu tuje sasa kwenye mjadala huo kuhusu mwili wa Navalny. Amesha kufa, lakini hata kumzika na yenyewe pia imekuwa kizungumkuti. Mamlaka zimekaa na mwili wake siku takriban 8.
Tisa.
Wamekabidhi, ni hivi tu karibuni wamekabidhi mwili kwa mama yake. Shida ilikuwa nini?
Kwa maelekezo pia na masharti.
Masharti
Kwanza walimpa maelekezo kwamba akubaliane na kumzika bila, yani bila kuwa na
sio public ile kama kiongozi mkubwa wa kisiasa.
Amekataa.
Kwamba ni kitu kikubwa sana katika Urusi, kwa sababu watu wengi katika Urusi wameonekana wakipeleka maua, wakionyesha picha zake. Putin anahofia inaweza ikawa, anasema manifesto, yani ikawa kielelezo, maandamano si ya kimya kimya juu ya mtu huyo na upinzani. Kwa hiyo akizikwa kimya kimya ni nafuu zaidi katika Urusi, kwa maana mfumo wa Urusi, kuliko kukiwa na maziko rasmi. Na mama mzazi au mke wa mjane anasema basi inaonekana hata Putin sio muumini hasa wa dini ya Kikristo, kwa sababu kwenye Ukristo lazima mtu azikwe. Kwa nini azikwe na marafiki zake waje Kwa hiyo unaona kabisa mama mzazi yuko na mwili wa marehemu lakini maziko yake yanaweza akawa ni tukio kubwa sana na pengine ndio hofu ya Urusi ya Putin kwamba isije ikawa jambo kubwa katika Urusi likazua kitu kikubwa.
na marafiki zake na nini?
Kwa hiyo huu ni msiba ambao imebaki kitendawili kwenye maziko yake itakuwaje,
na hatujui mpaka sasa hivi lini atazikwa, sio? Abdulaziz, kwa nini Rais Vladimir Putin ana hofu na mambo yote haya? Kwa nini? Kwanza kuhofia upinzani, lakini pia mtu mwenyewe tayari ameshakufa, lakini bado hata maziko yake anayohofia. Nadhani kwa nini?
Koza katika mambo kama haya kiongozi anayefariki anakuwa yuko mstari wa mbele, lakini kuna wimbi ambalo la wafuasi ambalo linafuata huko nyuma na Linatakiwa kwa mtazamo wake wasipewe uwazi wa kujionyesha hadharani na vile vile wasipewe nafasi ya kujikusanya na kutoa kiongozi mpya.
Ndio.
Zimu lijualo ni zimu ni bora kuliko zimu ambalo usilolijua. Kwa hiyo wanajaribu kuzima moto wa viongozi wengine kujichomoza na kuchukua nafasi ya Alexei Navalny. Tukumbuke kwamba wimbi hili halijaanza wakati wa wimbi la wanaharakati, halijaanza wakati wa Vladimir Putin au wa Russia ya leo. Tukumbuke wakati wa Gorbachev, Michael Gorbachev alipokamata kutoka kwa Brezhnev katika miaka ya 86 huko, wakati sisi bado vijana tunasoma, alikuja na nadharia inaitwa glasnost na perestroika, uwazi na mabadiliko makubwa. Soviet ya zamani ilikuwa imebanwa sana, haina sauti na chama kimoja, mfumo mmoja. Yeye akaleta mabadiliko makubwa kwa ghafla sana, ambaye yaligharimu kusema ukweli Soviet mpaka ikasambaratika. Kwa hiyo kwa upande mmoja viongozi wanasema mabadiliko makubwa waliopewa Warusi au Soviet wakati ule ya kisiasa, ile glasnost na perestroika imewagharimu na haikuwa wakati wao, ilitakiwa iende taratibu na sio kwa mfumo wa kimagharibi wa kutumia mfumo wa Kirusi ambao walikuwa wamezoea. Wangefungua zaidi, lakini kwa demokrasia ambayo wameizoea wao, sio ya kimagharibi. Kwa shinikizo la magharibi bado lipo mpaka Soviet imeanguka. Kwa hiyo mtu kama Vladimir Putin anasema kwamba hii openness, glasnost na perestroika ambayo ilituua huko zamani, ikipewa nafasi inaweza ikasambaratisha tena Russia ya leo. Kwa hiyo wako makini katika hilo na hawaruhusu na hawakubali kirahisi kutoa openness and restructuring, glasnost na perestroika ikawagharimu tena. Kwa hiyo lazima kwa mtazamo wao wanawazima na wanawabana kadiri inavyoweza.
Na hii inaashiria kwamba ushawishi wa Putin katika Urusi ni halisi au ni wa mkono wa chuma kama ulivyosema, kwamba kama kutakuwa na uhuru kiongozi huyo atapoteza ushawishi
au uko shakani.
Mkono wa chuma ndo haswa neno halisi. Tukisema tukitakulewa kwa jina lake watu wamekandamizwa na hata hiki kifo Putin mpaka leo hajamtaja Alexei Navalny kwa jina mpaka hii leo. Ni kuto kumpa ule umuhimu. Akitaja na maana kwamba watu wataanza kusema rais amemzungumzia. Kwa hiyo wanajaribu kuona kwamba si mtu muhimu sana, ingawa chini mnafukuta kwamba anaweza akasababisha hiyo hali ya hakuna uwazi. Amenikumbusha ndugu yangu Abdulaziz Perestroika na Glasnost. Tulikuwa na mijadala mikali sana kule summit, nakumbuka. Kwa hiyo wakati huo Urusi Ni dola au mfumo ambao unadhibiti fikra za watu kwa uhuru. Kwa hiyo katika hili, kujibu swali lako, Putin ataendelea kusurvive, kupona katika mfumo huu, na mfumo huu ukiumba kidogo tu Urusi inaweza ikatikisika sana.
Na kwa wakati huu sasa nini ambacho kinafuata katika taifa hilo baada ya hili kutokea?
Wakati huo huo tukumbuke katika siasa za dunia kuna NATO na Urusi inawakilisha sauti za wale ambao wanapingana na mfumo wa dunia ambao sio haki pia. Kwa hiyo Urusi, kitu ambacho kinambeba Putin ni kwamba ameonyesha jeuri dhidi ya NATO, kwamba kuna nguvu nyingine katika dunia. Kwa hiyo hilo nalo linamfanya awe na watu nyuma yake ambao hawakubaliani na mfumo wa dunia uliopo sasa hivi, ambapo NATO inaonyesha kwa kutaka kutawala.
Kwa vyovyote vile, Abdulaziz, kwa kumalizia, unadhani tukio hili linaweza likaathiri kwa vyovyote operation za Urusi huko Ukraine?
Sifikiri inaweza hata ikasaidia, kwa sababu mara nyingi tawala nyingi za namna hii wakati wa vita kunakuwa kuna kutangaza hali ya hatari kwamba utawala unachukua madaraka zaidi, hata constitution inasimamishwa. Kwa hiyo masuala ya demokrasia wakati wa vita kuna mhemuko na mchemuko mkubwa wa kuangalia katika masuala ya vita tu. Tukumbuke kwamba kinachotangazwa katika nchi za magharibi sicho kabisa kwa ukamilifu kwamba ndio kinachotangazwa ndani ya Urusi. Bado watu ndani ya Urusi wanasikitika kupoteza Soviet ya zamani, na bado watu baadhi yao hawataki Russia ya sasa hivi ianguke, na bado kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba NATO ni tishio ikiingia Ukraine kwamba wataweza wakaisambaratisha Urusi. Kwa hiyo bado kuna nguvu ya Urusi, na mpaka sasa hivi kivita, katika uwanja wa medani wa kivita, Urusi inaanza kubadilisha meza, inaanza kufanikiwa tena kuchukua maeneo ambayo ilianza kurudishwa nyuma. Kwa hiyo kwa kiufupi, sifikiri kwamba itarudisha nyuma harakati za kivita Ukraine, na hususan kwamba kuna kuchoka kwa namna fulani kwa Marekani na nchi za Ulaya kuisaidia Ukraine moja kwa moja, ingawa wanajipapatua, lakini bado vita vinaelekea zaidi kwa upande wa Urusi.
Na anaendelea kuchukua maeneo yale ambayo tayari alikuwa ameshayapoteza. Sasa wakati mwingine chaguo la Rais Volodymyr Zelensky kuingia kwenye hii vita, wakati mwingine anaweza akikaa usiku mwenyewe anafikiria hivi nilifanya uamuzi sahihi au nini? Au haukuwa uamuzi sahihi. Nawashukuru sana, asante sana Abdulaziz. Sikujua kama nyie ni washirika wa zamani mkiwa sekondari.
Bana misi ile mijadala yetu Abdulaziz ya kule Summit, siasa na kila kitu, enzi za chama kimoja, lakini mijadala ilikuwa mikali sana.
Tumetoka mbali.
Basi mimi tutawakutanisha mara kwa mara kwenye mijadala kama hii inshallah.
Amina. Kheri inshallah. Tumefurahi na tutakuwa pamoja katika kuliendeleza gurudumu la Tanzania katika kupashana habari za kimataifa na za kimikakati.
Naam, shukran sana. Hawa ni wachambuzi wetu Abdulaziz Jaad akiwa London, Uingereza, na Majid Mjengwa akiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na sisi pia tuko hapa hapa na tunaendelea kupeperusha matangazo haya ambayo yanakufikia ukiwa popote ndani na hata nje ya Tanzania. Tunakamilisha hivi mjadala huu.